Jinsi ya kuacha kupiga punyeto au kujichua. Hebu niambie, umeshawahi kujichua? Mara ngapi? Bado unaendelea na mchezo huo? Vipi, umeshawahi kusikia watu wakizungumza kuhusu swala hilo? Najua unaona aibu, hasa kama una tabia hiyo. Usiogope rafiki yangu. Leo nitazungumza na wewe taratibu, halafu mwisho kabisa nitakuacha na tabasamu la nguvu. Ndugu zangu, wakati mwingine kuna mambo magumu kidogo ambayo baadhi ya watu wanayaonea aibu, lakini yanaendelea kuwa tatizo kwa watu wengine. Leo tutazungumza, amini usiamini, 90% ya wanaofanya mchezo huo hawapendi hata kidogo. Kila wanapomaliza kujiridhisha, huahidi kuacha, lakini baada ya saa kadhaa kupita, wanarudi kule kule. Kama una tabia hiyo, utakuwa umenielewa vizuri zaidi ya juu ya kile ninachozungumzia hapa. Hebu twende kukaone. Kujichua ni nini? Kwa Kiingereza, tendo hili linaitwa masturbation, likiwa na maana ya kupiga punyeto. Hapa nimetumia kwa ulaini kabisa kujichua. Lugha nyepesi na rahisi kufikika kwa wengine ni kujiridhisha. Ni kitendo cha mtu kujichezea kimahaba huku akivuta hisia za mapenzi kwa mtu ambaye yupo mbali naye hadi anapomaliza haja zake. Inawezekanaje kujiridhisha au kujichua?
Ni rahisi sana kumaliza tendo la huba kwa kujifanyisha mwenyewe. Silaha kubwa inayotumiwa na waathirika ni kuwavutia hisia watu wa jinsia pacha wakati wa tendo husika likiendelea kufanyika. Habari mbaya kwa watu wenye mchezo huu ni kwamba, kwanza, wakishaanza inakuwa vigumu sana kuacha. Inashindikana kwa sababu ni jambo la aibu. Si rahisi kupata ushauri kwa watu, maana ni aibu pia kumweleza rafiki yako juu ya mchezo huo. Kutokana na hilo sasa, kinachotokea ni kwamba waathirika wa mchezo huo wanaendelea kuwa watumwa kwa maisha yao yote. Ukuaji wa tatizo. Mwathirika akishazoea hufanya tendo hilo kama sehemu ya maisha yake. Alianza bila kujua matokeo yake, lakini sasa amejikuta akianza kuupenda na idadi ya ufanywaji wa tendo huanza kupanda. Baada ya siku 2, siku 3, kila siku na hatimaye kwa siku zaidi ya mara moja. Jinsi ya kuacha kujichua au kupiga punyeto. Athari zake. Zipo athari nyingi sana ambazo mwathirika anaweza kuzipata kwa kuendelea na mchezo huu. Hapa nataka nizungumza kwa herufi kubwa kabisa kwamba, ndugu zangu, msidanganyike kwamba hakuna madhara kwa kuufanya mchezo huu. Yapo madhara makubwa sana ambayo yanapatikana kwa kuendeleza mchezo huu. Achana na propaganda za mtaani zenye utafiti hewa. Sikia nikwambie rafiki yangu, hasa wewe ambaye unafanya mchezo huu, upo kwenye hatari kubwa ya kushindwa kufurahia mapenzi kwa vile mazoea ya kiungo cha chako ni kwenye vitu artificial zaidi ya neutral. Mwanaume aliyezoea kujiridhisha au kujichua mwenyewe akikutana na mwanamke hana muda mrefu sana, kila kitu kinamalizika. Sio hivyo tu, uwezo wa kurudia tendo unakuwa mdogo au unakosekana kabisa. Kinachotokea ni kwamba kiungo chake kinakuwa kimeshazoea aina nyingine ya halia ya hewa, hivyo kinapokutana na sehemu za kike zenye joto na utemu wepesi, inakuwa rahisi kufika kileleni mapema na kumuacha mwenza wake akiwa bado anahitaji. Madhara mengine ni maumbile kuwa madogo, hasa wale wanaojichua katika kipindi cha bahele. Nazungumza na wewe ambaye unatanya mchezo huo, bado unataka kuendelea nao au unataka kuacha. Shika maneno yangu kwamba ni hatari kujichua, halafu weka nia ya kutaka kuacha. Unataka kuacha?
Pitia dondoo hizi zifuatazo, zitakusaidia kuacha kujichua. 1. Acha kuangalia picha za ngono. 2. Kaa mbali na simulizi zinazohamasisha mapenzi, mazungumzo ya aina hiyo na kampani za watu wanaopenda kusimulia mambo ya faragha. 3. Acha mazoea ya kujishika sehemu zako za siri. 4. Futa kabisa mawazo ya jambo hilo. Amua kwa dhati ya moyo wako, tambua na ogopa athari unazoweza kuzipata, kisha acha kabisa mchezo huo ili kulinda heshima yako. Imeandaliwa na Rabi Jeremy. Dakika Media on top.